Watumiaji wa kituo kikuu cha mabasi ya mjini Sumbawanga katika mkoa huo wao wamelalamikia uchakavu wa miundombinu ikiwemo ubovu wa taa katika kituo hicho na unasababisha kero kwa abiria pamoja na madereva wa mabasi yanayotoa huduma mahali hapo. Malalamiko hayo yanatokana na kuchimbika kwa baadhi ya maeneo ya kituo hicho na kusababisha nondo zilizojengwa kwenye sakafu ya kituo kutokeza nje, huku madereva wa mabasi na abiria wakipata usumbufu wa kupita. Mwenzetu Sami Kisika amefuatilia hali ya miundombinu katika kituo hicho cha mabasi Sumbawanga.
Ni kero ya muda mrefu kwa watumiaji wa kituo kikuu cha mabasi cha mjini Sumbawanga ambapo wakilalamikia uchakavu wa miundombinu ya eneo hili, ikiwepo ubovu wa sakafu yake kama unavyoona, ikiwa vyuma kama hivi vikiwa vimesimama, ambapo pengine inakuwa ni shida kwa mabasi kuweza kuingia na kutoka katika kituo hiki.
Unaingia stendi unakuta gari yako unaingia tu, mara waya umechoma, tairi limepasuka, mara unakata kona sijui nini, waya umeshika tairi. Kwa hiyo changamoto yetu sisi tunachoiomba serikali yetu ijaribu kuangalia na upande wa pili, ni stendi kubwa.
Na mashimo ambayo ikifika masika huwa inakuwa ni adha na ni kero kwetu.
Mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa Sumbawanga Jacob Ntalitinya akakiri kuitambua hali hiyo ya uchakavu wa baadhi ya miundombinu ya kituo hicho cha mabasi, huku akisema kuwa tayari mikakati ya ukarabati wa kituo hicho cha mabasi umekwisha pangwa na kazi itaanza hivi punde.
Mkakati wa kwanza ni wa muda mfupi na mkakati wa pili ni wa muda mrefu. Mkakati wa muda mfupi tunataka tukarabati ile stendi iliyopo ambayo inaanza kesho. Tutarudishia ile sakafu pale palipobomoka na madimbwi na kuondoa zile nondo ambazo zilikuwa zimejitokeza. Tutarekebisha vyoo, lakini pia tutaweka uzio.
Iwapo ukarabati huu ukifanyika pengine ukakamilika vema katika kituo hiki, itakuwa ndo salama salimini ya watumiaji wa kituo hiki kuweza kuepukana na mambo mbalimbali ikiwemo magonjwa na hata uhalifu nyakati za usiku ambao utakuwa pengine ukiangaziwa na taa ambazo zitakuwa zimewasha katika kituo hiki. Sami Kisika, Azam News,